Kasongo, zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya zakayo pia si mbaya kwa mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Rais Ruto kuweza kusema hata mkimuita Kasongo yeye ako sawa. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto ameweza kuongea na kuambia wananchi ama Wakenya hata wakizidi kumuita Kasongo, basi yeye yuko sawa, cha muhimu ni yeye anafanyia wananchi kazi. Kumbuka Rais Ruto leo amekuwa upande wa mazishi ambapo kulikuwa na mazishi ya mama ya Moses Wetangula, ambapo alihudhuria na wabunge wengine ambao waliweza kuhudhuria, ambao leo kumbuka kumekuwa na kizaazaa ambapo wabunge wameonekana kuweza kutupania maneno chache za maneno, huku wengine wakiendelea wakienda hata zaidi kukosea heshima mazishi ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa mfano, Kimani Ichung'wah aliweza kutusiana vibaya zaidi namna hii.
You are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner. Peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, "Oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI," but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana, munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine, not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think Ati wewe ni gavana unakuja kujipiga gavana kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu spika wewe gavana. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother. Please respect people and we will respect you back. Kwa hayo mengi na kwa heshima kubwa, Speaker wa Senate, Speaker Kingi, karibu salimia wananchi.
Na kama mumeua yeye, mtuletee mwili tuzike. Iko kijana anaitwa nani? Huyo kijana alipotea, isipokuwa ni huyu mheshimiwa anaitwa Mukoji, nasikia akiongea. Kijana wa Embu ametekwa nyara. Mukoji kijana mdogo ndale nyama ikihura mukua, huyu ndio anaongea. Gavana wa Embu amenyamaza. Eh? Amenyamaza. Seneta huyu Mundigi alisema anaonekana, amenyamaza. Eh? Huyu mbunge wenu Roko amenyamaza. Huyu mtoto wa Embu, tunataka kuuliza rais na serikali, huyu kijana mlete yeye nyumbani, na kama mumeua yeye mtuletee mwili tuzike. But it cannot be kijana ametekwa nyara, governor alichaguliwa na watu amenyamaza, MP wamenyamaza, wamewachia tu huyu mjumbe moja, huyu Mukoji peke yake ndio anaongea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, Speaker wa National Assembly Mheshimiwa Wetangula, magavana wenzangu ambao wako hapa,
Yes. Hello. This is our mother's funeral. If you came to mourn with us, we don't want that unnecessary and unfriendly noise. Where?